Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla amesema kuwa zaidi ya watuhumiwa 135 wamekamatwa jijini Dar es Salaam ikiwa ni siku ya 4 tangu kuanzishwa kwa operesheni ya kuzuia uhalifu iliyoanza Septemba 15. Salma Mohamed ana taarifa zaidi.
Makalla amesema wengi waliokamatwa katika operesheni hiyo ni vijana wenye umri kati ya miaka 14 na 30 waliobainika kuhusika na matukio ya uvamizi mitaani maarufu kama panyarodi. Na walipohojiwa ilibainika viongozi wa magenge hayo baadhi yao waliwahi kutumikia vifungo mbalimbali magerezani.
Sasa tumeamua, kwa sababu kamati za ulinzi na usalama zina vyombo vyote, wapo wakuu wa magereza katika wilaya, mkuu wa gereza mwenyewe yupo, wa mkoa. Kwa hiyo kila anayetoka mtuhumiwa tutabadilishana majina yao kwa wale waliokuwa watuhumiwa. Hatuwezi kubadilishana majina ya mtu alihukumiwa tu kwa kumtukana mtu naye katoka, hatutomfuatilia huyo kwamba alitukana, lakini tutamfuatilia mtu ambaye alikuwa jambazi, alikuwa panyarodi, kamaliza kifungo. Tunataka kufanya ufuatiliaji, kila ambaye atatoka yuko wapi, anafanya nini, mienendo yake ikoje.
Aidha, amesema kwenye operesheni hiyo vitu mbalimbali vya wizi zikiwemo runinga 23 vimekamatwa, ambapo watuhumiwa hao wamesema huwa wanaviuza vitu hivyo kwa wateja, hatua iliyosababisha jeshi la polisi kuanza operesheni ya kuwasaka wanunuzi wa mali hizo za wizi, huku idadi ya askari 300 pamoja na magari ya doria yakiongezwa ili kuongeza nguvu katika operesheni hiyo.
Na watuhumiwa hawa 135 waliokamatwa wanatoa ushirikiano wa kutosha wa information nzuri, na hawa watano wakubwa wanaonunua tulionao wanaendelea kutupa ushirikiano. Kwa hiyo watu wote wenye maduka ya vifaa vya wizi, iwe vya magari, iwe vya majumbani, iwe hizo TV, iwe simu, kaeni chonjo. Tunakuja, tutafuatilia. Hatutotaka kumuonea mtu, lakini tutataka kujua ukweli, na tunaomba ushirikiano, watupe ushirikiano.
Na hivi karibuni yameibuka makundi ya vijana wahalifu wanaojiita panyarodi ambao wamekuwa wakivunja nyumba na kujeruhi wamiliki na wakati mwingine kuwaua kama ilivyotokea kwa mwanafunzi wa shule kuu ya uandishi wa habari Maria Baso aliyeuawa baada ya kuvamiwa nyumbani kwao Kawe. Salma Mohamed, Mlimani TV, Elimu Kwanza.